Usiutenganishe ukombozi na Yesu. Yaani Yesu mwenyewe ndio ukombozi. Usitenganishe kusudi la Mungu na hayo mafanikio. Hayo mafanikio ndio kusudi la Mungu. Amen. Na nipata vizuri? Kwa kimsingi tunapomweleza huyu Yesu, watu wanafikiri ni kawaida. Yesu sio kawaida. Ni kweli anaitwa mtume, lakini sio kama mitume wengine. Ni kweli anaitwa nabii, lakini sio kama nabii mwingine. Kuna umaalumu na upekee wake alivyokuja duniani na kuyafanya yale ambayo Mungu amempa. Na wewe, wote wataitwa wafanyabiashara, lakini wewe ni mfanyabiashara wa tofauti. Wote wataitwa wahubiri, lakini lazima uwe mhubiri wa tofauti. Wote wataitwa wakulima, lakini mkulima wa tofauti ambaye anatambua kusudi lake ni nini. Halo. Biblia kitabu cha Isaya 6:8 inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema mimi hapa, nitume mimi. Maana yake hicho ni kikao, mkusanyiko, nitume mimi hapa. Yesu Kristo alikubali kubeba mateso, alikubali kubeba aibu, alikubali kubeba majeraha, alikubali kuteswa na gharama yoyote aliingia. Lakini kilichosababisha hayo yote ni kwa sababu alikuwa anatimiza kusudi la Mungu. Na kuna maandiko anasema kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 19, sifanyi jambo lolote isipokuwa lile nimeona Baba yangu analifanya. Maana kile akifanyacho Mungu ndicho alichokuwa anakifanya Yesu. Na kuna mahali alisema kwamba mimi na Baba tu moja. Maana yake alikuwa hawezi kujitenga na nani? Sasa ukianza kutengana na mafanikio yako yakitengana na Mungu, maana yake hayo ni ya kwako, sio yale aliyokupa Mungu. Unasikia? Ukianza kutengana na kile ambacho unakifanya na Mungu, maana yake hayo unayaweza wewe. Lakini Yesu Kristo kama mkufunzi, mwalimu aliyekuja kutusaidia kwenye hii dunia, anasema sifanyi jambo lolote isipokuwa lile nimeona Baba yangu wa mbinguni amelifanya. Kwa ndani ya kusudi yako maelekezo, uko mwongozo ambao unakupa wewe salama kutimiza majukumu ya Mungu. Yesu nasifiwe. Yesu nasifiwe. Kwa hiyo hilo kusudi ambalo limemfanya au limekufanya wewe kuwa na watoto watatu ni kusudi kubwa. Wa kike na wa kiume, au ni wa kiume tupu, au ni wa kike tupu, au ni mchanganyiko, hilo ni kusudi kubwa. Sikiza nikwambie, hakuna kusudi dogo. Nenda kamwambie Bwana juu ya familia yako. Nenda kaseme na Yesu juu ya familia yako. Nenda kamwambie Yesu kwamba ulizaliwa kama alivyozaliwa mtoto huyu, kama nilivyozaliwa mimi. Lakini ulivyozaliwa, nikisoma Biblia na yapata maelekezo ambayo wewe alikufanya ufanye yale ambayo Mungu ametaka. Ninaomba Bwana Yesu huyu mtoto akafanya yampasayo kwenye hii dunia. Amen. Haleluya. Ngojeni niwaambie, tunatengeneza kwa ajili ya kesho, hatutengenezi kwa ajili ya leo. Kwa nataka nikwambie, wageuze watoto wako wawe watoto bora, wa mfano, wa tofauti kwenye mafanikio. Amen. Acha kulala. Wakati wa kulala umepita. Acha kusinzia. Fanya kazi kwa bidii. Muombe Mungu, tamka mema kwa familia yako na watoto wako. Iko siku moja utaacha mbegu nzuri na yenye thamani, kama vile Yesu alivyoacha kina Petro, na akaendelea kuita watu na kuita mpaka leo tumeitwa sisi. Lakini mnyororo ni ule ule ambao aliuacha. Hata leo wewe na mimi tunaitwa wahubiri wa Injili kwa sababu lipo kusudi la Mungu lilotufanya tuishi. Kila mmoja alivyozaliwa hapa, kama hilo kusudi lisingemlinda mpaka leo hayupo duniani. Lakini kwa hilo kusudi, hata bila kujua, sasa unaishi. Lakini sasa umeshapata uelewa kwamba kumbe nipo duniani kwa kusudi la Mungu. Kwa ni wajibu wako na wangu kutekeleza na kufanya Kama vile ulivyosikia kwamba nikasikia sauti, si ndio? Kwamba tumtume na nani atakwenda kwa ajili yetu. Kwa wewe upo kwa niaba ya ufalme wa mbinguni. Wewe upo kwa niaba ya Yesu Kristo. Wewe haupo, yani duniani upo kwa niaba. Amen. Nenda katimize majukumu ya Yesu duniani. Nenda katimize majukumu ya Yesu duniani. Nenda kawadhihirishie watu kwamba Yesu amekuridhia. Kwamba Yesu amefanyaje? Amekuridhia, na kwamba na wewe unao mchango na jukumu zito la kufanya mapenzi ya Mungu. Usizimie moyo wala usichoke, kwani hakuna kusudi ambalo halimfanyi mwili ukachoka. Hakuna kusudi ambalo haliwezi kufanya pesa zikaisha. Zinaweza kuisha kwa ajili ya Bwana, zinaweza kuisha kwa ajili ya majukumu fulani fulani ya kifamilia, lakini stili Mungu anaishi, atakusaidia. Nenda simama na haya kwenye biashara yako, kwenye familia yako, kwenye kilimo chako, kwenye kila idara na kila sehemu unaowajibika. Hakikisha kusudi la Mungu linasimama. Haleluya. Hapo vipi? Utakutana na watu ambao watabadilisha kusudi, watakusomea Biblia, wataigeuza badala kwenda mashariki wataenda kushoto. Lakini ngoja nikwambie, Biblia ni kweli. Ukweli hata kama ukichelewa, hata kama ukipotoshwa, lakini ukweli kuna siku utadhihirika, kwa sababu ukweli una tabia ya kunyamaza wakati uongo umetamalaki. Unajua ukweli unanyamazaga. Sasa siku ukianza kuongea ukweli unadhihirika. Halo, hilo ndio neno la Bwana. Mungu wa mbinguni awabariki.